Vizuri, kwa sababu mimi nikisema mimi nyimbo zangu mimi niziweke hadharani kabisa, kusema kweli hata Nyago Follow yani wanifikirii blaza.
Naam, ndugu mtazamaji wa Rojo, tena tumekutana na Mr. D kwenye usuka wa Rojo Brand TV online, tukiwa pande zetu za Bunagana. Ya msanii maarufu muda wote ni nyota kalikali hapa kwetu kambini Nyarugusu. Ya Mr. D, labda unaweza ukajitambulisha vizuri kwenye Rojo Brand TV.
Yeah. Ya, mi kwa jina maarufu kabisa ambao watu wananifahamu kabisa, ambao walikuwa wananifahamu kabla sijaitwa Mr. D, nilikuwa naitwa Young Buja Classic. Kwa sababu mi ni msanii wa kitambo sana, msanii mkubwa kabisa, ni katika wasanii tuseme Burundi, mi ni msanii mkubwa kwa sababu niliwahi kutengenezewa nyimbo hata na Liza Classic, niliwahi kufanyiwa nyimbo na Amiri Pro Burundi pale, mpaka leo niko hapa. Mimi ni msanii mkubwa naitwa, kwa sasa nimejiunga na management fulani hivi, tuseme sio management ya hatari sana, yani ni kundi la watu kama wanne hivi ambao tunajitegemea sisi kwa sisi, yani tuko hapa camp, yani pako Baruboi, Pifa Boy na Mr. D hapa, na mwingine tajulikana baadaye kwa sababu ni msanii ambaye tunataka tumweke naye kwenye kundi moja. Yaani kwa sasa jina nikaona ni nimeshatoka Burundi, nimeshakuwa camp hapa, nikapangwa jina la Mr. D. Ndio jina ambalo natumia kwa hapa camp yani.
Ya, asante sana ndugu mtazamaji, tukiwa na Mr. D anakuambia hapo nyuma alikuwa anaitwa Young Buja Classic. Ya, hivyo hivyo basi tuko naye hapa kwenye Rojo Brand TV tukiongea naye mawili au matatu. Ya, nafikiri usanii wako ulianza toka zamani sana.
Yeah.
Ya, unatuambia mbele ulikuwa unaitwa Young Buja Classic.
Yes.
Kwa sasa hivi unatumia jina ya Mr.
Mr.
D.
D. Yeah.
Asante sana. Ya, ilikuwa kwaje hapo, labda unaweza kutuambia mpaka hadi kuja kuitwa Mr. D ukakataa jina ya Young Buja Classic, ilikuwa kwaje?
Ya, kusema kweli mimi ni msanii ambaye wakati nilikuwa naitwa Young Buja Classic nilikuwa Burundi kwa kufanya kwenye kundi lingine fulani ambalo lilikuwa naitwa BBM Music. Ni kundi ambalo nililipenda sana na watu kana management yayo kanipenda zaidi. Saa ile kubadili mazingira nikafika katoka Burundi nikaja Tanzania kama kawaida. Nikaona nikakata mkataba kama kawaida wa BBM Music, nikaja mpaka hapa nakuwa natumika na kwenye kundi ile niko nalo hapa, lakini bado jina halijapangwa, lakini kwa hapa kambini nishakuwa kwenye kundi kabisa, lakini jina litakuja kujulikana baadaye.
Asante sana. Labda unaweza kutuambia kabla ya wewe kujiunga kwenye kundi au kipindi ulipokuwa Buja, ulipiga miziki mingapi au music ngapi ambazo zilikutoa mpaka hadi kwa sasa hivi na ukabadili jina ghafla ghafla? Hata kwa sababu unajua muda mwingine msanii kwa kubadili jina inaomba labda akili nyingi sana.
Mtu anakuwa anabadili jina wangu. Unajua kama mtu kubadili jina eti nitoe jina nilikuwa naitwa fulani nibadili fulani, inakutaka na management, kwa sababu management ambayo nilikuwa natumia mwanzo ndio ilinipa jina la Young Buja Classic.
Oh, asante sana.
Na nikaja kufika hapa Kempo kwenye hilo kundi ambalo tumekutana tuko watu wanne, na wanne sijamtaja jina ila atakuja kutajwa baadaye au siku nyingine.
Yeah.
Ndio wakafika wananibadili wakasema hivi siku ile ulikuwa unatumia Young Buja Classic, sasa hapa tumefika hapa inabidi tufanye nini? Tunakupa jina fulani.
Asante.
Yeah.
Ya, anakuambia sasa hivi anatumia Mr. D, labda mbele mlikuwa mnamfikiria kwa jina la Young Buja Classic. Ya, umetuambia nyuma kidogo eti kipindi ulivyokuwa Burundi ulifanya ngoma na Yoliza. Ya, ilikuwa kwaje? Tuambie vizuri watu wa Rojo Brand TV kupitia usukani wa Rojo Brand kujua ulipiga pigaje vigongo na Yoliza.
Liza ni mtu wa kawaida sana, ni blaza kabisa, ni mtu mwenye ambaye anasaidia watu, tuseme kimfano, alikuwa anasaidia watu, ukikuwa na yani ukiwa ni msanii kabisa ambaye unaweza, unajua kuimba, unajua kuandika. Yani nilikuwa ni blaza iko peace sana, alikuwa anasaidia watu kama kawaida. Nina ngoma inaitwa Simama ambayo nilifanya na Liza, na kuna ngoma ambayo nilifanya na collab nikafanya na Sat B inaitwa Ndombolo. Nilifanya na tena Liza ndo alifanya zote hizo. Yani Liza ni blaza ambaye iko peace kabisa yani. Yani mimi namkubali sana yani.
Asante sana. Ya, na ngoma hizo zote ambazo ulizitoa hujatoa hata video moja?
Da, yani blaza mimi kusema kweli, kusema mimi niachane na BBM Music ni kwa sababu ya hicho kitu. Naelewa ni sababu ya hicho kitu, kwa sababu BBM Music ni kundi ambalo mimi nilipenda sana na bado nalipenda. Lakini kitu kimoja walikuwa wananibania kwa kuhusu nini? Kutengeneza video. BBM Music tulikuwa wasanii wawili na baadhi tuko na watu kibao wenye ambao walikuwa wanatufuatilia nyuma. Lakini sasa katika sio wasanii wawili tulikuwa kwenye BBM Music, kuna msanii Rafiki yangu tena ndugu yangu alikuwa anaitwa Golden Name. Yaani ndio msanii walikuwa wanapendelea sana kunishinda, ndio nikaona hapana, kuliko kubakia hivi mwenzangu anashoot video, lakini mimi audio kwa kusema kweli nilikuwa natengeneza audio yote nitajisikia kufanya mimi nafanya.
Ya, huyo Golden sasa hivi bado uko naye?
Ya Golden Emy ni blaza, ni rafiki yangu tena ndugu yangu vile kama kawaida, bado tunawasiliana, tunaongea kama kawaida, tunabadilishana mawazo. Nikikuwa na haja ya kwenda studio naweza kumpigia simu, blaza, vipi, niko nataka unisaidie idea fulani, ananisaidia na yeye vile vile akitaka idea vile vile ananipigiaga simu na tunaongea kama kawaida.
Umeshakuwa na management mpya na watu hawakuoni kwenye game. Sasa hapo unaweza ukatuambiaje kiufupi kwa haraka haraka?
Management ambayo siwezi kusema eti kwamba nishakuwa na management. Hapana, sijakuwa na management. Yaani ni management ambayo ni yangu, tuseme ya kwangu mimi, ya Pifa Boy, ya Baru Boy. Yaani sisi kwa tunajitegemea. Yaani tungeweka vile tungeweka harakati za kufanya za kutafuta management vile tuseme. Kwa sababu na sisi ni wasanii tunaweza na tunaimba kama kawaida, tunaimba kabisa vizuri, kwa sababu mimi nikisema mimi nyimbo zangu mimi niziweke hadharani kabisa, kusema kweli hata Nyago Follow, yani wanifikirii blaza,
Anakuambia vigongo ambavyo ashawahi kupiga hata Follow na Nyago Man hawezi kufikia.
hawafiki.
Ndugu mtazamaji wa Rojo Brand TV, tukiwa na Mr D kwenye usukani. Ya, labda unaweza kuwapatia watazamaji kapela kidogo wapate kujua huyu jamaa kwa kweli anamzidi Nyago na Follow.
Ule urembo na uzuri wake yanipa tabu kiukweli, natamani niwe karibu yake, ikibidi pike kamcheli.
Ya.
Yosheri yosheri, mama moyo bado nanidai, mi mwenzio mi mwenzio, nipunguzie nusu ya uhai, nipo kwenye jua kali, nani aya nipe maji, kama si wewe hani, moyo wangu bado nakuhitaji.
Ya, asante sana. Ya, Mr D anakuambia hii ndo ngoma yake ambayo inamtambulisha kwa kumzidi Follow na Nyago Man.